Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati dirisha la usajili la wachezaji wa ligi kuu bara likitarajiwa kufunguliwa rasmi mwezi ujao, mamlaka ya mapato nchini TRA imesema itaanza rasmi kufuatilia kwa ukaribu zaidi fedha za usajili za wachezaji nchini unaendelea kufanywa na timu mbalimbali ikiwemo Simba, Azam pamoja na Young Dar es Salaam Africans. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, back to the business. Ladies and gentlemen, karibu sana niweze kufahamisha kwa kina, lakini hakikisha una subscribe baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Unaendelea kupokea taarifa zote ambazo zinachukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Karibu sana nikufahamishe kwa kina. Mimi naitwa Kevin Novat. Kwa kina zaidi ni kuhusiana na fedha hizo ambazo za usajili katika mauzo ya wachezaji kutoka timu moja kwenda nyingine, ama wale wanaosajiliwa kutoka nchi ama nje ya nchi. Kauli hii imetolewa na mkurugenzi wa huduma ya elimu ya walipa kodi Richard Kayombo wakati wa mahojiano maalum yaliyofanyika kwenye ofisi zake ambazo ziko Tabata Relini siku ya Jumatatu. Kayombo amesema kwamba wachezaji wanamaliza mikataba ya usajili yao na si rahisi kubaini jinsi wanavyokabiliana na katika malipo ya kuongeza mkataba na jinsi walivyopanga na kwa labda kama malipo yatalipwa kwa njia ya benki au tofauti. Kikubwa tunachoangalia kwenye malipo hayo ni pale ambako timu zinapouziana wachezaji kutoka kwenye timu moja kwenda nyingine, kama wamuuzaji ama wanaouza nje ya nchi. Hapo ni lazima fedha inaingia kwenye timu inayomuuza mchezaji, kuna asilimia inapaswa ingie TRA. Ingawa kama changamoto kubwa ya wale wanaongeza mikataba mipya pia ili wachezaji walipe kodi kupitia fedha ya usajili, maana hiyo kisheria kuwa tuna usajili, maana hiyo ipo kisheria na njia nyingine kutumia kufahamu mchezaji amelipwa kiasi gani kupitia vyombo vya habari pamoja na mabenki, pamoja na kwenye mabenki mbalimbali ambako amekuwa akilipiwa. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja ambaye amesajiliwa kulipa kodi ili tutaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi juu ya mauzo ya wachezaji pamoja na usajili wao. Hayo amesema Kayombo. Kayombo amesema wachezaji wote ambao timu zao zimesajiliwa na kulipa mishahara nao ni lazima walipe kodi kama wafanyakazi wengine wanaolipwa kulingana na mishahara yao. Ili mradi tu imesajiliwa na inalipa mishahara, basi kila mmoja anapaswa kulipa kodi, haijalishi daraja la timu. Ingawa changamoto ipo kwenye timu zenye kipato kidogo ukilinganisha na hizi timu kubwa ambazo kulipa kodi kama kawaida. Hayo amesema Kayombo kwa kumalizia, na ni miongoni mwa taarifa. Sasa TRA rasmi, shirika la mapato Tanzania, anazungumzia Tanzania Revenue Authority, ambako wenyewe sasa wameanza kuingia rasmi kutazama soka letu hapa nchini kuhusiana na kwa namna wanavyowekeza pamoja na namna ambavyo wachezaji wanasajiliwa kutoka nje ya nchi, lakini pia wanavyolipwa mishahara. Kwa hivyo pia sehemu sasa inatakiwa kulipwa kodi na mwingine mbalimbali ambao ameendelea kuwekewa mkazo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kodi zinapatikana na namna ambavyo pia utaratibu wa kuzipata hizo kodi kupitia TRA. Yote kwa yote ndo soka linakuwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, inabidi kupambana na hali na kwa namna ambavyo pia kasi ya maendeleo inakwenda sawia bin sawil, kuelekea na kile ambacho kinatajwa katika nyanja mbalimbali. Asante, mimi naitwa Kevin Novati. Karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai tuweze kufahamishana mengine mbalimbali yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.